Yao inafanya na kwa kuhakikisha kwamba hili kwamba wananchi hawana taarifa, mimi kupitia ofisi yangu wananchi sasa wamekuwa wakipitia kwenye vyombo vya habari. Unakuta unashangaa taarifa unaipata, wanapitia kwangu, lakini najiuliza hii taarifa ameitoa kwa mwandishi kwa sababu yawezekana hana taarifa ambayo alipaswa kuipata kutoka kwa viongozi wake. Kwa hiyo mimi kupitia mkutano huu niombe viongozi tukajipange, tupange ratiba zetu zijulikane kwa wananchi. Wananchi wanayo haki ya kupata taarifa. Nafikiri ni hayo tu, na mwanasheria tutakumbushia tena kupitia ofisi ya mkurugenzi kusisitiza ukaaji wa vikao vya kisheria kwenye mitaa, kwenye kata.
Kwa mwaka mzima kwenye miezi miwili, na mamlaka hayo imetoka katika sheria ya mamlaka ya miji kifungu cha 16 kipengele kidogo cha 6. Kwa kila miezi miwili inatakiwa at least akae mara moja na wananchi. Naomba kuwasilisha kwa.
Tunaomba muhtasari tuwe tunaipata. Fikishe nakala ya muhtasari ya vikao kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Nyie ni wenyeviti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye mitaa yenu, na mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wilayani. Taarifa tunataka tujue hali ya usalama ikoje katika mitaa na kata. Mkifanya vikao, mkitimiza wajibu wenu, hata kule mnatupunguzia kazi. Wananchi watakuwa wanafika kwenye ofisi zenu, kwenye ofisi za mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata. Hawatokuja moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa. Na bahati mbaya au nzuri, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Wananchi unakuta Ilala wengi wanataka kwenda kumuona mkuu wa mkoa kwa kukosa kuwaona viongozi wa huku chini. Kwa hiyo viongozi wa chini mkitimiza wajibu wenu, mtapunguza hata kazi kule ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Tunakuwa tunapata matatizo ambayo yameshindikana huku na makubwa.